Kenya imeripoti jumla ya visa vitatu vya aina mpya ya virusi vya koronakutoka Afrika Kusini. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya iliyotoa tahadhari kwa serikali za kaunti, hasa zile zinazopakana na nchi jirani ya Tanzania, kuwa makini zaidi katika kuwakagua wanaoingia humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed ametuandalia taarifa hiyo.
Baada ya kisa cha kwanza cha aina mpya ya virusi vya koronakutoka Afrika Kusini kuripotiwa nchini mwezi Desemba na serikali kuhakikishia Wakenya kuwa kisa hicho kimethibitiwa na wagonjwa hao kurejea nchini kwao, visa vingine viwili vimeripotiwa nchini sasa. Kulingana na Wizara ya Afya, kisa cha pili cha aina hiyo mpya ya virusi vya korona kiliripotiwa baada ya mwendeshaji mmoja wa trela kutoka nchi jirani ya Tanzania kuzuiliwa kuingia nchini katika mpaka wa Lungalunga.
Did again sequencing, we did again surveillance, picked a truck driver from the United Republic of Tanzania at Lungalunga border. And because of that, he was denied entry into Kenya. But when we submitted the sample for genomic sequencing in Kilifi, again, that turned positive.
Kisa cha tatu na cha mwisho kwa sasa kikiripotiwa tena katika mpaka wa Kenya na Tanzania, mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth akisema kuwa virusi hivyo huchukua muda wa siku 14 hadi siku 21 kudhihirika.
We have had two cases in country, a third case that was picked at the border, but the gentleman was not allowed to enter into the country.
Wizara hiyo sasa imetoa tahadhari kwa serikali za kaunti, hasa kaunti zinazopakana na nchi ya Tanzania, kuwa waangalifu zaidi katika kuwakagua watu wanaoingia nchini ili kuzuia msambao zaidi wa virusi hivyo.
That's why we sent that circular, especially along our Kenya-Tanzania border, to be able to be on a high alert so that we can be able to pick this, knowing very well that the South African variant of the virus is more transmissible.
Aina mpya ya virusi vya korona kutoka nchi ya Afrika Kusini imeripotiwa kuwa na uwezekano mkubwa wa maambukizi zaidi. Hivyo basi, iwapo itasambaa nchini, kuna uwezekano wa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka maradufu. Zainab Mohamed, TV47.